Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wasalatuhu wasalamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yaqul walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa qala ta'ala faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Ndugu mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha kuwaeleza wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki na kazi walizozifanya. Ikiwa hii leo tuko katika halaka ya 27, ambapo kwamba katika halaka hii ya 27 tunamueleza sio mwingine ila ni Sharif Saidi. Na kabla ya halaka hii ya Sharif Saidi, halaka iliyopita nyuma, halaka ya 26, ilikuwa tumemzungumzia Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, na tukaahidi ya kuwa leo hii tutakuwa na Sharif Saidi. Naam. Al-Habib Al-Allama Al-Arif Billah Al-Sharif Said bin Abdullah bin Said bin Salim bin Hussein bin Salim bin Hussein bin Awadh bin Abdullah bin Hussein bin Ahmad bin Hussein bin Mahrus bin Ahmad Al-Bidh bin Abdurrahman صاحب الجزيرة بن حسين بن علي بن محمد بن أحمد الشهيد بن فقيه المقدم محمد بن علي باعلوي بن محمد صاحب المرباط بن علي خالي قسم بن علوي بن محمد صيب السومعة بن علوي بن عبيد الله بن الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى بن محمد جمال الدين بن علي الوريدي بن جعفر صادق بن محمد الباقر بن علي زين العابدين بن حسين يسبت بن فاطمة الزهرة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na kwa njia nyingine Hussein Yasibti bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum wa arda. Naam, babake ni Al-Habib Abdullah bin Said Al-Biz na mamake ni Sayyida Hababa Nuru bint Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Hababa Nuru ndiye binti mkubwa wa Al-Habib Saleh na ndiye binti aliyechukua siri nyingi za babake Al-Habib Saleh. Na Al-Habib Saleh mwenyewe alipendelea binti yake huyu aozwe Sharif Abdullah kwa ilaka waliokuwa nayo baina yao, na wakapatikana watoto wema, mabinti wawili na vijana wawili. Vile vile Sharif Said alikuwa na ndugu wengine kwa upande wa baba kupitia mama mwingine, mmoja wa kiume na watatu wa kike, na waliishi kwa uzuri na kwa kupendana na kusaidiana katika kazi ya kuitumikia dini. Sharif Said alizawa Malindi, Kenya tarehe 1 Shaaban mwaka wa 1330 1330 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria. Alipozaliwa babake alikuwa ameondoka ameenda haji mwanzo mwanzo wa Rajab, na akirudi kutoka haji ilikuwa ni mfungo 7 Rabiul Thani mwisho, ndio hija za zamani hizo. Unasafiri takriban miezi 6 au zaidi, miezi 8 au zaidi. Sharif Said alipata kulelewa na wazazi wake wawili kwanza mpaka pale alipokufa babake katika mwaka wa 1343 1343 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria. Sharif Said akiwa na umri wa miaka 13, yani takriban. Babu yake Sharif Said kwa upande wa mama Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl akaona kwamba wajukuu wake wakiendelea kuishi ama kuketi Malindi na hakuna mwenye kuwaangalia wala kuwasimamia, watakosa ule msimamo unaotakikaniwa. Kwa hivyo Al-Habib Saleh akamtuma mwanawe Al-Habib Aidarus almaarufu mwenye Darusi na Sheikh Muhammad Uthman Al-Qumri ambao ni wajomba zake Sharif Saidi waende wakamchukue na wamlete kwake Amu. Sharif Said na ndugu yake wakachukuliwa na kupelekwa kwa Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl Amu. Hapo tayari Sharif Said alikuwa ameshaanza kufundishwa Kizungu kidogo kidogo akiwa skuli. Al-Habib Saleh alipomsikia akizungumza akamwambia, mimi mambo hayo siyataki. Hata katika michezo yao siku moja ikawa Sharif Saidi ameweka meza yeye na ndugu yake Sharif Abdurrahman. Ghafla Al-Habib Ahmad Al-Badawi almaarufu mwenye Badawi akawa yuwapita, akawauliza mnafanya nini? Wakamwambia huyu Sharif Abdurrahman ni DC na mimi Sharif Saidi ni DO. Mwenye Badawi akawaambia, mumefika mpango huo wa kuwa huyu ni DO na huyu ni DC? Kisha akawaambia twendeni twendeni, mpaka walipofika mahali paitwa Farasi Mbili. Akawaambia tuketini hapa. Kisha akazungumza nao na akawaambia, nitawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musahau lugha ya Kizungu. Na kweli akawaombea dua na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakasahau lugha ya Kizungu kwa takriban miaka 10.
Mpaka pale walipohitajia, walipoenda Kampala Uganda, katika mkutano ambao ulikuwa umealikwa wazungu na mapadri, yani priest, Sharif Saidi akatoa khutba ya kizungu karibu ya nusu saa, na huku yeye amekisahau. Ajabu! Na wakasilimu watu wengi sana. Sharif Said alisoma Amu kwa mashekhe kadha wa kadha baada ya kupata tarbia na masomo kwa babake Sharif Abdullah na kwa babu yake Al-Habib Saleh, na shekhe wake mkubwa alikuwa ni mjombake Al-Habib Ahmad Al-Badawi almaarufu Mwenye Badawi, na ndiye aliyekuwa msiri wake, kipenzi chake na mwaminifu wake mkubwa, mpaka watu wakawa wanamuuliza Mwenye Badawi, kwa nini kumpenda Sharif Saidi kuliko hata watoto wako? Naye alikuwa akiwajibu, huyu husema ukweli, nimuulizapo jambo lolote yeye husema ukweli. Na alikuwa akienda kucheza mahali, akiulizwa husema nimeenda kucheza mahali kadhaa. Kukichukuliwa kitu nyumbani husema fulani ndio amekichukua, mpaka ikawa wenzake wale hirimu yake humkimbia, wakawa hawapendi kufuatana naye kwa ukweli wake. Vile vile Sharif Said alisoma kwa mashekhe wengine waliokuwepo Amu zama zake, kama vile Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi, Asayid Umar Saggaf, Asayid Muhammad Adnan Al-Ahdal na wengine wengi. Miongoni mwa kazi zake kwanza ni elimu. Yeye ndiye aliyekuwa na wa kwanza kuweka harakati za madrasa. Mwanzo kabla ya fikra za madrasa kuja, ilikuwa hakuna Madrasatul Falah wala Madrasatul Najah. Yeye ndiye akaanza kuwasomesha ndugu zake wadogo kama kina Said Abdurrahman Khitami almaruf Sharif Khitami, Said Hassan Badawi, Said Alwi almaruf Mzee Mwenye, na wanafunzi wake wengine walikuwa kama vile Said Muhammad Talib Ar-Rudaini, Said Muhammad Sheikh, Said Mudhaffar na wengine wengi. Na alikuwa akiwafundisha masomo kama vile lugha na mambo mengine. Na madrasa ilikuwa ni ile nyumba ya kina Said Hussein Badawi ambayo iko nyuma ya riadha. Kisha baadaye akaanza biashara. Manake alikuwa ni mtu amekusanya mambo mengi, na miongoni mwa biashara alizofanya ni kama vile alifungua duka Amu la wholesale, lakini akawa hupata hasara kuliko faida, kwa sababu yeye alikuwa akitoa vitu vingi bure kuliko anazouza, duka likafilisika. Akaenda Wito, akalima shamba na akafungua mahali pa kuuza mafuta, petrol station. Zote pia zikafilisika, sababu ikiwa ni ile ile, maanake haja yake kubwa ilikuwa ni kuwasaidia watu, sio biashara. Akaenda Mambrui, akafungua shamba lake kubwa na akaliita Albidh Estate. Yani ilikuwa kazi yake kidhahir ni biashara, lakini kibatin ni dawa. Vile vile Sharif Said alikuwa na takhasus, specialization na vitu vingi sana, kama vile alikuwa ni tabibu wa hali ya juu kabisa, na alisomea kwa wajomba zake na kwa mashekhe wengine waliokuwa wamebobea kwa fani hiyo. Alikuwa ni mpishi hodari, alikuwa ni mekanika mtegemewa, fundi wa saa, mwindaji mwenye shabaha, na pia alikuwa ni hodari katika kuendesha gari na baiskeli. Pamoja na hayo, alikuwa ni mcha Mungu, mpanyongo dunia, mkeshaji kwa ibada, mkarimu mno, mwenye haiba, utisho na nuru kwa uchamungu wake, mwenye karama zilizo wazi na zilizoshuhudiwa na wengi. Sharif Said kisha kaingia katika tanakulat, yani safari za da'wa. Mamake alikuwa akisema Sharif Saidi akivaa kiatu cha kijini haumpati tena, maanake atakwenda muda utamuona amezuka. Sharif Said alitembea Afrika Mashariki yote kwa ujumla kwa ajili ya dawa, na dawa yake ikafaulu sana kupitia neno la Al-Habib Saleh bin Ali Jamalul Layl. Walipokuja watu kutoka Uganda wakamwambia, twataka Habib Saleh ukatutembelee Uganda. Al-Habib Saleh akawaambia, swali huu haendi tena mahali, lakini nitawaletea mjukuu wangu. Hiyo kuwaambia nitawaletea mjukuu wangu pia ni daraja. Na katika mwaka wa 1363 1363 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, Sharif Said alianza safari yake ya kwanza kwenda magharibi mwa mto Nile, Uganda, kwa kupitia Tanganyika, yani Tanzania. Na alipofika huko akapata da'wa ziko za mashekhe wa kule kama kina Sheikh Bilal Hazabo na mashekhe kadha wa kadha, lakini da'wa dhaifu bila elimu, na kwa mahaba wakashirikiana pamoja kwa mengi na pia wakatangaza dini. Sharif Said akaanzisha markaz Arua, Uganda, na akakaa huko kwa muda mrefu sana, karibia miaka 20. Alikuwa akienda Arua na akirudi, na wakasilimu watu wengi sana. Siku moja akienda Arua akafika mahali ama pahali panaitwa Pakwacha, akakosa gari na akapata gari nyingine ya kupitia War.
Alipopita War, gari ikalala pale na akaonana na Alhaj Khamis Suleiman Mirjangi. Alhaj Khamis akamkaribisha Sharif Saidi, na walikuwa hawajuani hivyo sana, walijuana ni watu wa pwani tu basi. Na katika mazungumzo yao Sharif Saidi akamuuliza Haji Khamis, kuna Waislamu wangapi hapa? Haji Khamis akamwambia, hapa watu hawataki Uislamu, Waislamu ni wachache. Waislamu walikuwa ni baadhi ya jamaa kutoka ukoo wa Baluchi na baadhi ya watu wengine wenye asili ya Kiarabu na wengineo wachache. Sharif Saidi akamwambia, nyinyi ndiyo hamutaki kuwapa Uislamu, hakuna asiyetaka Uislamu. Kisha akamwambia, nifungulie mlango wa duka, yani nifungulie duka, nitawasilimisha watu wote hawa. Sharif Saidi akafunguliwa mlango wa duka na akawaonyesha tarbia yake nzuri. Wale watu wakampenda sana na wakamletea watoto wao, akawahula nao na uishi nao mpaka wakabadilika tabia kabisa, wakawa ni watu wengine. Wale wazee wakawa wanastaajabu huku wakisema, sharifu mkubwa kama huyu anaogopewa hula na watoto wetu. Kisha na walipotimia watoto takriban 18 wakachukuliwa waalimu kutoka Kenya kwenda kuwafundisha, nao ni kama vile Sheikh Mahmud Bashambe na Sheikh Abdullah Amin na Sayyid Abdullah Amin Arrudaini na wengineo. Na ikaendelea War kwa elimu na Uislamu, na yeye Sharif Saidi akawa huendelea na da'wa, ikitahamaka mji wa War umekuwa ni kituo cha Waislamu. Sharif Said akaendelea na kufanya da'wa mpaka akafika sehemu za Aringa, Uganda, na wakasilimu watu wengi sana kupitia da'wa yake pamoja na ushirikiano wake na wazee wa Aringa. Na kwa sasa hivi robo tatu ya wakaazi wa Aringa, yani 3/4 ya wakaazi wa Aringa ni Waislamu, na kulikuwa hakuna Uislamu kabisa, na bado wanaendelea kusilimu kwa makundi na makundi. Sharif Saidi alipofika Uganda aliweza kusilimisha baadhi ya makabila ambayo yalikuwa hayana Muislamu hata mmoja, kama vile kabila la Alur mwaka wa 1372 1372 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Sharif Saidi alifanya kazi kubwa sana ndani ya Uganda mpaka wazungu wakafanya mpango kuwa lazima huyu mtu, yani Sharif Saidi, aondoshwe Uganda ama ataiharibu Uganda. Na akaitwa Sharif Saidi na akaambiwa ondoka Uganda. Akawauliza kosa langu ni lipi? Wakamuuliza, wewe umekuja kufanya biashara au umekuja kusilimisha watu? Sharif Saidi akawaambia, nimekuja kufanya biashara na atakaye Uislamu humpa. Sharif Saidi aliasisi misikiti mingi sana pamoja na madaris sehemu mbalimbali, na baadhi alizijenga mwenyewe kwa mikono yake mitukufu kama vile msikiti wa War miwili, msikiti wa War na miwili mingine Aringa. Ama alizokuwa akizisimamia mwenyewe basi hazina idadi. Sharif Said dawa yake haikuwa ni Uganda pekee, bali pia Kenya na Tanzania. Alikuwa na dauri kubwa sana ya dawa, japokuwa alijishughulisha sana na Uganda, maanake huko ndiko dawa ilikuwa ikihitajika zaidi. Sharif Said pia aliwahi kwenda Hadhramut, yeye na mjomba wake Asayid Ahmad al-Badawi almaarufu mwenye Badawi, na akapata ijazat nyingi kutoka kwa mashekhe wa huko, na hapo ilikuwa ni mwaka wa 1356 1356 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Sharif Said alihiji hija nyingi, lakini hija yake ya kwanza ilikuwa ni katika mwaka wa 1357 1357 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, na katika safari yake hiyo aliandamana na mjombake Sayyid mwenye Badawi, na akakutana na wanazuoni wengi wa Kihijaz na akapata ijazat pamoja na dua chungu nzima kutoka kwao. Moja kati ya wanazuoni waliompa ijaza na kumwombea dua ni Al-Habib Aidarus bin Salim Al-Barr. Huyu ndiye aliyekuwa nuru ya Makka kwa wakati wake, na alipomuona Sharif Saidi alisema, Sharif Saidun qit'atun minan nur, yani Sharif Saidi ni kipande kutokana na nuru. Gharama zote za haji yeye pamoja na mjombake iliwagharimu shilingi 798, 798 shillings peke yake, watu wawili kwenda haji na kurudi. Sharif Saidi alihiji hija 9 maishani mwake, na katika hija yake ya mwisho ndiyo ajali yake ilitokea baada ya hadithi ndefu iliyotokea wakiwa Madina. Na wakati wa kurudi nyumbani baada ya kumaliza ibada yao, Sharif Saidi alipata ajali sehemu itwayo Takaungu.
Akiwa ametokea Mombasa akielekea nyumbani kwake Mambrui. Ajali hiyo ilitokea siku ya Jumanne tarehe 25 mfungo 4 Muharram na akafa siku ya Ijumaa tarehe 28 mfungo 4 Muharram mwaka wa 1383 1383 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, yaani siku tatu baada ya ajali. Alifia Mombasa akipokea matibabu na kuzikwa Mambrui, mazishi makubwa na yaliyosheheni maajabu chungu nzima tusiyoweza hata kuyataja hapa, kando na kwamba wakati pia hauturuhusu. Insha Allah, kwa haya machache tuliyoyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadih. Inshallah mpaka hapa tutakoma, na kabla ya kukoma tunahusia ya kuwa ikiwa kuna mahali labda tumekosea tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wetu na udhaifu wetu, na tuko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia tutatanguliza msamaha, kwani sio makusudio yetu. Na ikiwa mfano kila tulichokizungumza kiko sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kwa baraka ya bwana huyu mtukufu tuliyomzungumza Asharif Saidi, pamoja na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ndugu mtazamaji, mpaka hapa tunakoma, ikiwa hii ilikuwa ni halaka yetu ya 27, na katika halaka inayofuata ya 28 inshallah tutamzungumza Saidi mwingine, lakini sio Sharif Saidi, tutamzungumza Maalim Said Al-Qumri. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.